Akiwa wapi?
Na Yesu katikati.
Kumbe Yesu alisulubiwa akiwa wapi?
Katikati.
Kwa hivyo tuulize sasa, wakati alisulubiwa alikufa ama aliendelea kuwa hai? Kitabu kinaitwa Marko 15:32 inasemaje?
Kwenye 15:32 Marko.
Wakati alisulubiwa msalabani alikufa ama hakukufa?
Inasema hivi 15:32 Marko.
Inasemaje? Ehe.
Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani,
Kristo mfalme wa Israeli na ashuke sasa msalabani, tupate kuona na kuamini,
tupate kuona na kuamini, hata waliosulubiwa pamoja naye
hata waliosulubiwa pamoja na yeye Piga 37 inasemaje?
wakamfyola. Inasema naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho msalabani.
Naye Yesu akatoa sauti kuu. Kumbe Yesu alikufia wapi? Sasa tuende sehemu nyingine, tunamalizia kwenye Qurani 5:117 Alibaruani. Je, sasa wakati Yesu ako na Mwenyezi Mungu mbinguni, sikiliza swali, maswali Mwenyezi Mungu anamuuliza, usikie vile majibu yake yanakuja. Alikufa ama hakukufa na nani akamuua? Inaitwa Suratul Maida 5 soma 117 inasemaje? Tusikie alikufa, halafu wewe upinge nakuaje? 5:117 inasemaje?
5:117 Suratul Maida.
Ehe, inasemaje?
Inasema hivi, sikuambia lolote
Ehe, sikuambia lolote ila yale uliyoniamrisha, nayo mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mulezi na Mola wenyu mulezi.
ila ulioniamrisha, nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, na mimi nilikuwa shahidi juu yao
Na mimi Isa nilikuwa shahidi juu ya watu hao nilipokuwa nao,
nilipokuwa nao, na uliponifisha
na uliponifisha
ukawa wewe ndiye mwangalizi juu yao.
ukawa wewe ndio mwangalizi juu yao. Kumbe Isa anaambia Allah kwamba uliponifisha wewe ndio ukawa mwangalizi kwa watu.
Alifishwa.
Kumbe Isa alifishwa na mwenye alimufisha anaitwa Subhana wa Taala. Biblia inasema hivyo, Qurani inasema. Sasa tumalizie andiko la mwisho ili tupatiane nafasi, maana hatutaki tumalize wakati. Je, huyu Yesu alikufa kwa nini? Nisaidie Warumi 3:25. Kwa nini akakufa? Lakini hebu tusikie sababu yenye ilimfanya akafa. Dakika 4 niko nazo. Ehe, 3:25 nasemaje?
Kwenye Warumi 3:25 na inasema hivi, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho
Ehe, inasemaje? Ambaye Mungu amekwisha kumweka Isa awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake,
kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kusiachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
safiri dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Nani alikufa kwa sababu ya hizo dhambi?
Yesu.
Anaitwa Yesu. Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi ya watu wote. Sasa hebu tuulize swali nyingine. Je, katika wale ambao wanastahili wafe, tuulize swali, maana kuna andiko lilitolewa hapa, andiko ambalo wacha nijibu ili maana yake, ili atakuja kusema tena. 12 Mathayo piga point kwa 40, ishara ya Yona, tuonyeshe kwamba hicho kitu ilikuwa ni unabii na Mwenyezi Mungu alitumia mifano, na mfano huu ni kuonyeshe ilikuwaje.
Kwenye 12:40 Yohana Mathayo Mtakatifu, Mathayo 12:40 inasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku
Inasemaje? Inasema kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu
katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku
atakuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nini?
katika moyo wa nchi. Nchi
Moyo wa nchi ni wapi? Watu wanastahili waulize, moyo wa nchi ni juu ya hewa ama ndani? Sasa tuulize, hiyo kitu Yesu alikuwa amesema atakuwa siku tatu kwenye kaburi ama hakutaja? Kitabu kinaitwa Mathayo 16 pigo 21 mpaka 22. Mwenye anapinga kifo cha Yesu, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje?
Inasema Mathayo 16 aya 21 dawadia, tangu wakati huu Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba
Ehe, inasemaje? Wangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso.
Mengi kwa wazee
na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, eti na kufanyiwa nini?
na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Safiri. Siku ya ngapi kufufuka?
Na siku ya tatu kufufuka.
Safiri.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Petro akamchukua kasa kumkemea akisema, asha Bwana, wewe Yesu huwezi ukafa.
hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro,
Akageuka akamwambia Petro, ende nyuma yangu nini?
nenda nyuma yangu Shetani, Shetani,
Kwa hivyo yeyote ambaye anapinga kifo cha Yesu anaambiwa ende nyuma yangu nani?
nenda nyuma yangu Shetani.
Mbona hiyo ni mtihani watu wa Mungu. Kwa hivyo tunastahili tuamini maandiko. Nafikiri ni kuachia hapo ili mwalimu aingie dakika zake 10, alafu niingie 10, tuone kuna matatizo wapi turekebishe. Karibu stadi kwa mafundisho.
Haya, mimi andiko nimetoa, sijaona mwalimu isipokuwa hii amejaribu jaribu, lakini ya Mathayo 12:40 38 mpaka 40 haijaelezea vizuri, kwa sababu hapo Yesu anasema atakuwa kama Yona na Yona alikuwa hai. Kwa hivyo nikisema ya kwamba I will be like you, we are going the same together. Jonah was alive. Jonah was alive, he was not dead. Sasa wewe unataka kusema ya kwamba Yesu alidanganya because according to Christians, Jesus was dead for 3 days and 3 nights. He was in the grave. So he lied. Alidanganya. Kwa hivyo hiyo sio nini? It is unfulfilled prophecy. Yesu amedanganya. Ametoa unabii wa uongo, amesema atakuwa kama Yona kama. Sasa nilikuwa nataka wewe ukuje upinge hiyo, lakini ameshindwa. Kwa hivyo ametoa andiko kwa Qur'ani. Hebu kwanza tusafishe hiyo Qur'ani. 19:33. Hii ni lugha. Kuna present tense, past tense, future tense. Sasa Yesu akisema nitakufa, lakini Wakristo wanasema alikufa. Yesu atarudi, ndio, kwa kulingana na Waislamu Yesu atarudi hai, aishi na aoe na akufe, lakini bado hajakufa msalabani. Na anasema mimi sijazungumzia Qur'ani. Sasa nizungumzia Qur'ani ni kitu ambaye kwamba mnazungumzia ni kwa Biblia, mambo ya kifo iko kwa Biblia. Uongo uongo iko kwa Biblia. Qur'ani haisemi Yesu amekufa msalabani. Hakuna kitu kama hiyo kwa Qur'ani. Umesikia pasta ametoa andiko hata moja kwa Qur'ani inasema Yesu alikufa? Hakuna. Soma hiyo 19:33. Hakuna. Soma.
Haya,
Chap chap. 33.
19:33 Alikarimu inasema, auzu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Ndio. Chap chap. Yesu anasema amani iko juu yangu. Wasalamu ala yauma ulitu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Ndio.
na siku nitakayokufa
Na siku nitakayo. Hiyo ni lugha, nitakayo kufa, future.
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Sasa jui hata sisi tutakufa, lakini tumekufa bado. Tutakufa lakini bado hatujafanya nini? Hatujakufa. Kwa hivyo Yesu akisema nitakufa, ina maana ya kwamba hakukufa. Kule hakukufa msalabani. Kwa hiyo mkisikia Mkristo anasema Yesu alikufa ni uongo, sababu hiyo aya iko wazi. Mwalimu,
Yaani mwalimu, shida ya Wakristo hawaelewi, wakisikia kufishwa wanajua Isa kauawa.
ni kuelewa lugha. Tutoe hiyo 3:55 amesoma hiyo pia.
Aya 3:55.
Yesu tunakubali ya kwamba alinyanyuliwa kama vile mtoto kwa kitanda, yani amelala usingizi kabisa. Na kweli tukilala usingizi sisi tunasemanga aje? Tunasemanga dua ya kwamba Mwenyezi Mungu tunamuomba, yani vile tumekufa alafu anatufufua sisi tuko hai. Unaona? Bismika Allahumma amutu wa ahya. Tunasomanga dua sisi namna hiyo tukiamuka. Tulikuwa tumekufa usiku, lakini hiyo kifo si kifo ya msalaba, ni usingizi. Kwa hivyo Yesu alikuwa anamaanisha atafishwa kwa usingizi, sio msalaba kupigwa msumari. Hakuna kitu kama hiyo kwa Qur'an. Soma. Soma mwalimu.
Nisomee gani mwalimu?
Hiyo hiyo 3:55 ametoa chap chap.
Aya 3:55 inasema 3:55, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui.
Chap chap mwalimu. Tusome. Ndio? Ndio. Inasema hawatakuwa hao maadui, nitakutimizia. Kwa hivyo mambo ya kushikwa na maadui kuuawa ni uongo mwalimu, ni uongo. Kwa sababu gani? Yesu alikuwa anakimbia hata asikufe. Usifunge hapo mwalimu. Yohana 7:1. Hebu sikia Yohana 7:1 inasema namna gani? Yesu alikuwa anahepa akihubiri mahali fulani, anaambiwa na wanafunzi wake wanakuja wale maadui kukuua. Anatoka hiyo mji anaenda mji mwingine. Kwa sababu gani? Alikuwa anakimbia kifo asikufe.
Sasa wewe unasema nikukufia nini? Kwa nini anakimbia kama anakufia wewe? Kwa nini anakimbia kifo? Yohana 7:1.
Inasema na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa sababu gani? Haya, soma hiyo andiko sasa. Kufishwa. Amesoma ile tafsiri nyingine. Mimi nitakufisha, na hii inasema nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Tusi tena sawa?
Maana yake nini? Kufishwa maana yake nini?
Fanya hivi.
Kiswahili ni iko na maana nyingi kufishwa.
Hapa sipo hiyo.
Kufishwa kuna kufa, kuna kufishwa hivi 39:42.
Hebu mwambie pole, mwambie pole. Semaje? Sawa sawa, lakini mwambie pole.
39:42 Qur'an.
Mwambie kwanza pole, mwambie.
Aya 39
Qur'an inasema Mungu atamfisha, lakini hakuna msalaba ndani ya Qur'an. Wakristo wanaamini Yesu alikufia msalaba.
Waje vita.
Wanaamini alikufa pia msalaba pale.
Amesema pole, msamehe, sawa?
Soma andiko. Soma 42.
39 42 inasema Mwenyezi Mungu
Chap chap. Chap chap mwalimu.
inasema hivi 39:42 inasema Mwenyezi Mungu hatakabidhi roho wakati wa mauti yao, na zile roho zilizokufa bado pia Mwenyezi Mungu atazikabidhi katika usingizi wao.
39:42. Ndio. Unaona katika usingizi wao. Kwa hivyo hata sisi tuko tunalala, huwa tunakufa.
Huwa tunafishwa.
Wakati tunalala, tunafichwa. Wewe umelala haujijui, hata mtu akigusa hivyo hujijui. Kwa hivyo Yesu alinyanyuliwa kama kwa usingizi namna hiyo.
Yaani mwalimu,
Hiyo ndio maana ya kufichwa hiyo. Lakini msalaba hakuna. Atoe msalaba kwa Qur'ani, Yesu alisulubiwa na akafa, atanibatiza. Nitasema Yesu ni Bwana, haleluya. Lakini hakuna, hawezi toa, atoe leo. Mwalimu ametoa Qur'ani 5:117, chapter 117 ingine tena amesema.
tuna dakika 5 za kuwafundisha. 5 5 117.
Ama wacha hiyo na hiyo ni sawa tu kufishwa. Mwalimu ametoa Biblia 16:21 ati ni utabiri.
Naam.
Yaani Yesu anatabiri kifo chake. Inna lillahi. Yaani mtu uko hai, wewe unajua utakufa lini, unaweza kutabiri kifo chako. Sio ni uongo?
Asubutu. Yesu hakujua atakufa lini.
24:36 Mathayo mwalimu.
Haya mambo ni ya Mathayo 24.
36. Yesu anajua 34.
Aya 24:36.
36.
Niko hapo mwalimu wangu, 24:36 inasema hivi.
Chap chap.
Inasema walakini habari ya siku ile, inasema hivi, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana.
Ndio hiyo. Chap chap mwalimu ndio. Ile hakuna? Ndio. Hata Yesu hajui. Sasa anawezaje kutabiri? Soma 16:21, anawezaje kutabiri kifo yake hajui?
Yaani hapa inasema ila Baba peke yake.
Hiyo si ni kuchekesha. 16:21 Mathayo, ati Yesu anatabiri.
16 16:21.
21 Mathayo. Hiyo sio utabiri, sikizani wa Kristo, sio utabiri hiyo. Soma.
Inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Amesema uongo wa Kristo kwa sababu gani? Hiyo ni maneno ya Yesu kweli ameongea. Na yangu wakati ule Yesu alianza. Kwa hivyo it is a reported speech. Kwa hivyo mwenye anasema hivyo huyu mwandishi si Yesu amesema nitaenda baada ya siku tatu nitateswa nitakufa. Hakuna kitu kama hiyo. Mwalimu
Na mwalimu,
15:15 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
aya 15
Kwa hivyo huyu mtu anazungumza ni mwingine, ati Yesu atakwenda, atateswa na siku ya tatu atafufuka. Sio Yesu anasema hiyo maneno. Kwa hivyo huyu mtu anasema na ametoa 28 mwalimu. Mwalimu chap chap.
aya 15:15 Wakorintho ni wa kwanza.
Nataka kuonesha uongo kwa Biblia. Soma chap chap mwalimu.
Inasema hivi, inasema 15:15. Niko hapo mwalimu wangu, inasema hivi: naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo, ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Chap chap. Kwa sababu gani? Ambaye Waislamu takbir, tulia. Ikiwa wafu wafanye nini?
Hawafufuliwi.
Wewe babu yako amekufa, amefufuka?
Bado.
Ati Yesu amefufuka wapi? Hakuna. Kufufuka ni siku ya mwisho. Hakuna mtu ambaye amekufa saa hii amefufuliwa. Watu wote watafufuliwa. Adam amekufa, amefufuliwa? Musa amekufa, amefufuliwa? Lakini wachungaji wanatuambia ati Yesu alikufa na kufufuka. Hiyo ni uongo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:52 inakataa, inasema mpaka parapanda ipigwe, mpaka malaika apige parapanda ndio watu wote watafufuliwa. Lakini parapanda haijapigwa, Yesu anafufuka? Ni uongo. Yesu alipaa mbinguni, hakukufa, hakufufuka. Soma, soma wewe, soma andiko.
Inasema hivi 15:52 inasema hivi
52. Inasemaje? Sikieni Biblia. Ndio hiyo, soma.
Inasema hivi kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho,
Kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, parapanda ya Italia, ndio
maana parapanda ya Italia,
maana parapanda Italia. Sikizeni Wakristo, Biblia hiyo, parapanda Italia.
Na wafu Watafufuka, watafufuliwa.
Na wafu. Waislamu takbir, Wakristo haleluya.
Amen.
Parapanda Italia, wafu watafanywa nini? Watu wote Sasa iko mtu amefufuka saa hii?
watafufuliwa. Asubutu.
Ukisikia mtu anakuambia ati Yesu alikufa akafufuka, huyo ni muongo, anakudanganya. Kwa sababu gani? Biblia iko na contradictions. Ametoa 24 Luka 1, sikia.
Mwalimu wangu na dakika moja.
Chap chap. Soma hiyo 24:1.
24:1 kitabu gani mwalimu?
Luka na usome 28 Alafu usome Mathayo 28:1.
Haya, Luka 24:1.
Alafu Marko 16:1. Hiyo ni tofauti.
Hatutaenda huko mwalimu.
Nataka nimeweka tu sawa, kuja tuambie kwa nini wanatofautiana kama kweli wote wameandika.
Inasema hivi, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato.
Ndio. Walifanya nini? Hapa haijasema jina, inasema tu walikwenda. Haya, soma 28:1 Mathayo. Luka anasema tu walikwenda, hajui ni wangapi walikwenda. Nikisema walikwenda, sijasema namba si wako wangapi.
Mwalimu wangu, tuwe waadilifu, dakika zetu zimeisha.
Soma wali. Haya, imeisha. Soma hiyo ya mwisho basi, dakika moja tu.
Imeisha.
Labda tuombe.
Time.
28:1. Dakika moja.
Haya, kitabu gani mwalimu?
Haya, 28:1 Mathayo.
28:1 Mathayo.
Sikia nyingine iko na hitilafu Biblia. Hapa inasema walikwenda kaburini, hajui ni ngapi. Luka hajui, hakutaja ni wangapi. Na hapa
Inasema hivi, hata sabato ilipokwisha. Inasema hivi, hata sabato ilipokwisha,
Endelea basi. Endelea.
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene
Hapa Mathayo anasema ni Mariamu Magdalene na ule Mariamu wa pili.
na yule Mariamu wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Hapa Mathayo alitaja jina. Luka hakutaja jina, anasema ni wangapi. Marko naye anasema hajui ni wangapi. Sasa kama wote wametofautiana, ipi ya kweli? Kama ni kweli, kwa nini wanatofautiana?
Watatuambia.
Why do they contradict each other if they are speaking the truth? Kwa nini wana contradict? Kumaanisha kuna uongo ndani yake. Kwa hivyo mambo ya kifo cha uongo, kuna uongo ndani ya Biblia.
Yaani mwalimu, wanatafuta ushahidi katika Qur'ani. Qur'ani inasema Nabii Isa hakufa na hawezi kufa mpaka siku ile atakayorudi.
Alinyanyuliwa. Bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Alinyanyuliwa kwa Mungu.
Sasa tunashukuru, songeni nyuma watoto tafadhali, tafadhali.
Na dakika zenu mlambelambe.
Barikiwe sana. Watu wa Mungu, nafikiri watu ambao mnatusikiliza ni watu wakubwa na tunasoma vitabu eh? Kwa hivyo mtu wa Mungu, fuata chenye kimeandikwa, wacha maneno ya maanjamu ya walimu, wachana hiyo, fuata chenye kimeandikwa. Sasa nimeshangaa sana, mwalimu wa Kiislamu anapinga Qur'ani kwa kusema Yesu hakutabiri kifo chake. 19:33 Qur'ani inasemaje?
Inasema, na amani iko juu yangu
Naam, na amani iko juu yangu siku niliyosaliwa.
siku niliyozaliwa na siku nitakaye kufa.
Huyo ni nani aliongea maneno haya?
Isa.
Wakati alitabiri, unaona mwalimu anakuja anasema hapana, hakusema, na amesema kwenye Qur'ani. Sasa hata mupinge, pinga mpaka jehanamu. Hebu tuulize Qur'ani, mwenye anapinga maneno ya Mwenyezi Mungu atamalizia wapi? 22:50 anasemaje Qur'ani?
22:50. Mwenye anapinga maneno ya Allah atamalizia wapi? Wakati unayapinga maneno yako utamalizia wapi? Inasemaje?
Kwenye 22 aya yake ni ya 50.
50. Inasemaje?
Inasema hivi 22:50 Qur'an tukufu inasema, basi wale walioamini na wakafanya vitendo vizuri
Ehe. Inasemaje? Ndio. Basi wale walioamini na wakafanya vitendo vizuri watapata msamaha na riziki tukufu zenye heshima.
watapata msamaha na riziki tukufu zenye heshima. Na wale waliojitahidi kuzipinga aya zetu,
Na wale waliojitahidi kusipinga aya za Mwenyezi Mungu wataenda wapi?
hao ndio watu wa motoni. Motoni,
Mwenye anapinga aya za Mwenyezi Mungu atamalizia wapi?
motoni.
Sasa tuulize Qur'ani. Je, Qur'ani Yesu unasema kwamba ulikufa ama unakataa? 5:117 Qur'ani inasemaje? 5:117 Albaruani, tumia Albaruani 5:117 iseme alikufa ama hakukufa, alafu mwalimu akuje apinge maneno ya Allah. Utamalizia jikoni, mtu wa Mungu. Inasemaje?
Kwenye 5:117 Al-Karim, kwenye kuandika 5:117 Inasema hivi, sikuambia lolote ila ulioniamrisha, nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, na mimi nilikuwa shahidi juu ya hao
Inasemaje? Aandike maandiko. Inasemaje? Ehe. Sikukuambia lolote, safiri nayo ni muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mulezi na Mola wenyu mulezi, na mimi nilikuwa shahidi juu ya hao nilipokuwa nao, na hati uliponifisha.
nilipokuwa nao, na uliponifisha ukawa wewe ndiwe mwangalizi juu yao.
Tumesoma kitabu ama tumesoma gazeti?
Qur'an tunasoma mwalimu.
Alafu watu waseme kwamba Yesu hakufanyaje?
Akufa.
Wanapinga Mwenyezi Mungu. Sasa kuna sehemu aliniwachia hapa ili nimjibu hili swali. Anasema masuala ya idadi. Hata Qur'ani unajua inamkataza. Masuala ya idadi Qur'ani inakataza kabisa, usiwahi kuuliza. Nisaidie Qur'ani 18:22 inasemaje? Inakataza kabisa. Muislamu yeyote ambaye anauliza ati walikuwa wangapi? Tatizo si walikuwa wangapi, Yesu alikufa ama hakufa? Ndio ilikuwa hoja. Si kujua Mariamu alienda kwenye kaburi ama hakuenda. Wewe unastahili uulize Yesu alikufa ama hakufa, na kwa kweli tumeona alikufa. Inasemaje Qur'ani?
Inasema wengine wanasema walikuwa watu watatu,
Naam. Wengine wanasema ati walikuwa watu watatu, wanne wao safiri, na wengine wanasema ni wangapi?
wanne wao ni mbwa wao, na wengine wanasema walikuwa watano, wasita wao ni mbwa wao.
Endelea. Ehe. Endelea.
Wanasema kwa kuvurumisha tu kwa wasiyejua, na wengine wanasema walikuwa saba, na wanane wao ni mbwa wao.
Wanasema ehe, ndio. Na wengine wanasema walikuwa saba na wanane wao safiri.
Sema, Mola wangu ndiye ajuaye sawasawa hesabu yao,
Sema, Mola wangu ndiyo ajuae sawasawa hesabu yao, hakuna anayejua katika yao isipokuwa wachache tu.
hakuna anayejua hakika yao isipokuwa wachache tu. Basi usibishane, usishindane juu yao,
Basi usipishane, usishindane juu yao, ila
ila kwa mabishano ya juu ya tu hivi.
ehe. Maliza andiko msomaji na kwake.
Kwani hapana faida juu ya mabishano ya kuwa walikuwa wangapi.
Kwani ehe, umesikia? Hiyo haina faida. Kujua walikuwa wawili ama watatu ama mmoja, iwezi ikakusaidia. Kile ambacho kinafaidi wewe, Yesu alikufa, ndio Qur'ani imesema alikufa. Wewe ukiipinga shauri yako. Twende sehemu nyingine, swali ambalo alisema hapa. Hebu niangalie. Alisema kwamba kwenye Wakorinto wa kwanza 15 akasoma 15. Wacha tumuonyeshe kwamba ile ambayo amesoma ni tofauti na kile ambacho kinakusudiwa kwenye context ya Biblia. Inasemaje? Wakorinto wa kwanza 15 anzia 12 inasemaje?
Inasema hivi, basi ikiwa Kristo anahubiriwa kwamba amefufuka katika wafu,
Naam. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa kwamba amefufuka katika wafu,
mbona baadhi yenu husema kwamba
mbona baadhi yenu mnasema kwamba hakuna kiama ya wafu?
hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu,
Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
Kristo naye hakufufuka. Tena kama Kristo hakufufuka,
Tena kama Kristo Hakufufuka,
basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure.
basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu ni bure,
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
nasi tutaonekana kuwa mashahidi wa uongo, kwa maana
kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo
tulimshuhudia Yesu kwamba alifufuliwa na Mungu ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye safiri.
Na kama Kristo hakufufuka,
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, safiri.
imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Kama katika maisha haya safiri.
Lakini sasa
Lakini sasa ati nani?
Kristo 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 amefufuka katika wafu,
Ati nani? Ati nani msomaji? Malisa. Ati Kristo amefufuka katika wafu?
katika wafu,
Ati Kristo amefufuka katika nani?
katika wafu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waislamu takbir. Amutasema, maana mnajua hiyo ni ukweli. Mwezi usema ukweli. Sasa Biblia imesema kwamba Yesu Kristo amefufuka. Ndio maana kuhubiri kwetu kuna faida. Ndio maana imani yetu ina faida. Kwa nini? Amefufuka jinsi maandiko yanasema. Tena alileta swali nyingine hapa. Swali lingine hapa, tumulike hilo swali kwenye kitabu kinaitwa Waibrania 5 aya yake ya 7. Alileta hiyo hoja ili tumuonyeshe kwa nini ile hoja akaileta. Kitabu hicho cha Waibrania inasemaje msomaji?
5:7 Waebrania inasema, soma mpaka 8, inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
Ehe. Naam. Ehe. Yeye ehe alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikiliwa.
akasikiliwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo.
Ehe. Na ingawa ni mwana, kumbe huyu alisikiwa maombi yake kwa sababu alimtii nani?
Mungu.
Sasa tuulize, je, wale ambao wanapinga kifo cha Yesu, wale ambao wanapinga ni nini wako nayo? Ni nini wamepatiwa? Kitabu kinaitwa nisaidie, Mathayo 16:21 23. Nini yule mwenye amepinga kifo cha Yesu amepewa? Kuna kakitu kadogo amepewa. Inasemaje Biblia?
Kwenye Mathayo 19 aya ya 21.
16 msomaji, 16
16:21 Mathayo inasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
safiri mpaka 23. Inasemaje? Tangu wakati huo ehe, ili safiri ehe, na kuuawa, siku ya tatu kufufuka.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, haya hayatakupata.
hasha Bwana, hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro,
Akageuka akamwambia Petro, atiende nyuma yangu nani?
enda nyuma yangu Shetani, Shetani.
Wakati unapinga kifo cha Yesu uko hatarini. Mwenyezi Mungu anakuambia rudi nyuma shetani. Kwa nini unapinga kifo cha Yesu? Sehemu ya mwisho, kitabu cha Mathayo 28:11 hadi 16 inasemaje? Dakika ngapi?
Umeshapiga 51 sasa.
51.
Dakika zako zimeisha.
Bora nisome ile andiko basi.
Sawa.
28 28 11 hadi 16, haraka haraka msomaji.
28:11 Mathayo inasema hivi, inasema nao wale walipokuwa wakienda,
Ehe. Inasemaje? Naam. Ehe. Walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari
tazama, baadhi ya askari waliingia mjini wakapasha wakuu wa makuhani habari
waliingia wakapasa wakuu wa makuhani habari, safiri,
za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee,
wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari pesa nyingi, wakisemaje?
wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala.
Semeni ya kwamba, wakafanyaje? Ehe, ndiyo. Kumbe wale ambao walikataa kifo cha Yesu walikuwa wamepewa ongo.
Walipewa pesa nyingi. Kwa hivyo wewe ambaye unakataa Yesu wako kufa, pengine na wewe umekula hongo, nani anajua? Kwa hivyo mtu wa Mungu ambaye anasoma Biblia na Qur'ani anaamini kwamba Isa alikufa na wakati alikufa alifufuka. Qur'ani 3:55 ilisema alikuwa afe ndio afufuliwe aende mbinguni. Hakuna vile utakubali kuenda kwa mbinguni kwa Isa lakini ukatae. By the way, ni Waislamu wachache wanakataa. Hiyo ni kitu Waislamu wote duniani wanakubali Yesu alikufa, lakini kitu wanapinga ni msalabani, lakini kifo alikufa. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu tumekuwa pamoja. Nafikiri sasa ni sehemu ya maswali, dakika 5 5, alafu maswali tusikie na kuendaje.
Pastor, nimesikia umefundisha ya kwamba ati kifo cha Yesu ilitumika hongo. Kwa hivyo unatufundisha kwamba kumbe ilitumika njia ya uongo uongo kifo cha Yesu. Kwa hivyo mambo ya Biblia, kifo ya Yesu ni mambo ya uongo. Ni mambo ya uongo, hakuna kweli, hakuna ushahidi.
Ni mambo ya kupangwa.
Kwa sababu gani mwalimu? Soma Marko 14:51.
Naam. Haya, Marko
Hata wanafunzi wakati Yesu anakimbia, wanafunzi walikuwa wanatoroka wote, hawajui kile kitu kinatendeka. Kwa hivyo mwanafunzi hawezi kusema kitu ambaye kwamba hajui. 14:51 Marko.
inasema
Ndio.
Swali.
Chap chap.
14:51 Marko. Na kijana mmoja
50, 50. Marko 14:50 ndio.
50. 14 Marko 14:50. Inasema hivi, ndipo wakamwacha wakakimbia wote.
Ndipo wote wote wanamwacha Yesu anakimbia. Kwa hivyo watajua nini kimetendeka kwa Yesu.
Hakuna.
Kwa hivyo mara wakija wakiulizwa habari ya Yesu hawajui. Ndio unaona leo Biblia Wakristo wamepotea. Mara anasema hivi, mara ilikuwa saa 6, mara ilikuwa saa 9, ati kulikuwa giza, ati kulikuwa giza juu ya nchi yote hata saa 9, ati Yesu akapaza sauti yake Eloi Eloi lama sabakthani. Mwingine naye kaburini anasema walikuwa watatu, mwingine walikuwa mmoja, mwingine hajui. Kwa hivyo contradictions, this is contradictions.
Yani mwalimu, hii Biblia yao inatushangaza.
Mwalimu tulia sasa. Tuenda kwa maswali. Tuenda kwa maswali. Ametoa Qur'ani 19:33. Nataka kuuliza swali hapo. Ati Qur'ani inasema Yesu alikufa. Inna lillahi 19:33. Yesu anasema akiwa mdogo hapa amezaliwa mdogo. Amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa. Soma andiko. Soma andiko.
19 19:33.
Chapter mwalimu.
Inasema hivi, niko hapo mwalimu, inasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa.
Chapter mwalimu. Ati anasema Yesu anasema atakayekufa, kwa hivyo alikufa. Hapana, wewe ni lugha hii 385. Wacha nikufundishe Qur'ani 385. Kila nafsi itaonja mauti, hakuna mtu atakufa. Lakini Yesu hakukufa vile Wakristo wanadai ati alikufia hao msalabani, alikufia dhambi yao, ati yote ilikwisha. Hapana, Yesu atarudi na aishi na aoe na akufe, lakini hakukufa msalabani vile Wakristo wanasema. Soma andiko mwalimu.
Aya
385.
385 inasema hivi, kila nafsi itaonja mauti.
Hata hii inasema kila nafsi itafanya nini? Itaonja. Sisi tutakufa lakini bado hatujafanya nini? Hatujakufa. Kwa hivyo Yesu akisema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa, anajua atakufa Yesu, lakini bado kwa sababu gani? Atarudi. Hata Biblia inasema Yesu atarudi. 24:44 Luka.
Mwalimu, hawa wanajisahau, yani akisema kwamba
24:44 Luka chapter mwalimu. Atarudi Yesu kama alikufa, you cannot die twice. Kwa nini anakuwa hizi coming back again and he died? You cannot die twice. Kama alikufa hawezi rudi. Kwa hivyo kama Yesu atarudi, ina maana ya kwamba Yesu yuko hai. Waislamu takbir. Na hao wanatudanganya ati alikufa na kufufuka. Kwani mtu Luka 24:44.
aya Luka ngapi mwalimu? 24:44
Yaani mtu anafufuka tena atarudi duniani? Hiyo ni uongo, sijawahi sikia kitu kama hiyo.
inasema hivi, kisha akawaambia hayo ndiyo maneno yangu.
Mwalimu, nimesema andiko gani nimekuambia?
Umesema Luka 24:44,
Haya, soma niulize swali tu. Soma niulize swali, ndio.
hiyo Luka inasema hivi, kisha akawaambia hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikiwa katika Taurati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Soma hiyo Luka niulize swali. Time ndio hiyo, ndio. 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 Unaona, maliza andiko.
Imeisha mwalimu.
Ameandikiwa lini? Endelea na andiko, haijaisha.
Inaendelea na kusema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa Wapate kuelewa na maandiko.
Ndio. Na maandiko. Endelea.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Atafufuka. Sasa swali langu nauliza, kama Wakristo mnatuambia ni kweli, kama hii ni utabiri ni kweli ya kwamba iliandikwa katika Taurati na manabii ya kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka. Sasa ili hii itimie ikiwa ni kweli, kwa sababu pale ni utabiri, kama iliandikwa ni utabiri, wapi ilitabiriwa katika Taurati ya Musa? Tuone one by one. Kwanza uanze na Taurati ya Musa, mahali ilitabiriwa kwamba atateswa na siku ya tatu atafufuka. Alafu manabii wengine kina Isaya kina nani, utoe tu, lakini iende sambamba, usiende mambo yako, usiende sokoni, iseme tu Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka. Ukitoa hiyo andiko, mimi utanibatiza, nitakuwa Mkristo hapa hapa mbele ya Waislamu hapa.
Yani mwalimu umeweka swali vizuri na mimi niwasaidie.
Kabisa. Wapi katika manabii na Taurati na Zaburi ilitabiriwa ya kwamba Kristo atateswa na siku ya
Yani mwalimu.
Mnapenda microphone sana.
tatu atafufuka? Wapi? Tuoneshe, tuoneshe.
Songa nyuma kidogo, songa nyuma kidogo, niwaonyeshe hiyo maandiko. Leo ni andiko fupi, ni kama kuenda polisi na kuuliza kama wako na tear gas. Tear gas iko, ngoja msikilize sasa. Maana Waislamu wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu akampa Musa Torati, na Torati ni kitabu ambacho kimebeba vitabu vitano ndani yake. Sasa ninataka nijibu hilo swali, nionyeshe wapi alitabiriwa, wapi ilitimia. Naomba unipe Hesabu 21:8. Nasemaje?
Inasema kwenye Hesabu 21 mstari wake ni wa 8.
Naam. Sikiliza kabisa, mfuate maandiko. Inasemaje?
Unaongea. Inasema
Tena walimu mnaongea na mmeuliza swali. Inakuwaje?
Hesabu 21 mstari wake ni wa 8 inasema hivi: Bwana akamwambia Musa,
Inasemaje? Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa hata isamaso atafanyaje?
jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi, ataishi.
Kwa hivyo Musa ameambiwa inue nyoka ya shaba aweke wapi?
Mti.
Tuulize hiyo ilikuwa maana gani? Kitabu cha Yohana 3:14 nasemaje?
3:14 Wanainjili.
Sikiliza hiyo unabii, mtu wa Mungu, ndio ujue kwamba maandiko huwa yanaongea peke yake. 3:14 inasemaje?
Kwenye 3:14 Wanainjili inasema hivi, inasema na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
Inasemaje? Ehe. Na kama vile Musa alimuinua nyoka jangwani, hivyo ndivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima.
hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele, wa milele.
Tuulize maana yake ni nini maneno haya? Kitabu cha Yohana 12:32. Maana ya kuinuliwa juu kama nyoka ni nani alikuwa anazungumziwa? Biblia inasemaje?
12:32 Wanainjili.
Inasemaje?
Naye Biblia inasema, nayo siku ya pili yake
Ehe. Nayo siku ya pili yake
watu wengi waliojia sikukuu
watu wengi waliojia sikukuu
walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu,
walisikia kwamba Yesu anakuja Yerusalemu, wakatoa matawi ya mitende.
wakatoa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakapiga makelele, Hosana, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli.
Safiri. Ehe. Ndiyo. Safiri. Ehe. Safiri.
Naye Yesu alikuwa amepata mwanapunda.
Naye Yesu. Hiyo umesoma ngapi msomaji?
Ndio hiyo 12 aya yake ni 12 Matayo Yohana
32 msomaji. 12:32.
32.
Ehe.
32 inasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi
Inasemaje? Nami nikiinuliwa juu ya nchi
nitawavuta wote kwangu.
nitawafuta wote kwangu. Maliza ile andiko msomaji.
Aliyenena hayo akionyesha mauti gani atakayokufa.
Nini alikuwa anamaanisha? Msomaji, mwalimu tena ukiconcentrate utakuja hapo rudie hilo swali tena. Wakati maandiko yanasema Mwalimu akiuliza anasikiliza kusikiliza kwa makini. Rudie ile andiko asikie vizuri.
Inasema hivi
Nani huyu alikuwa inuliwe? Kuinuliwa maana yake kulikuwa anamaanisha nini? Inasemaje?
kwenye Yohana 12 aya 32 inasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi
Inasemaje? Nami nikiinuliwa juu ya nchi
nitawavuta wote kwangu.
nitawafuta wote kwangu.
Aliyenena hayo akionyesha
Hali ya nena haya akionyesha ni mauti gani atakayo.
ni mauti gani atakayokufa kufa.
Kwa hivyo hiyo ni unabii. Tumemaliza maneno ya Torati, tukuje kwa Daudi. Tuulize Daudi, je, kuna kitu ulitabiri kwamba kitatendeka kuhusu Isa? Nisaidie Zaburi 21:2 inasemaje? 21:2 Zaburi inasemaje?
21:2 Zaburi inasema hivi, Inasema umempa haja ya moyo wake, wala hukumzulia matakwa ya midomo yake.
Naam. Ehe. Umempa haja ya moyo wake. Safiri.
Maana umeongezea baraka za heri, umemvika taji ya dhahabu safi kichwani pake.
Maana ehe. Safiri. Hiyo ni 20 21.
21:2.
22:2, 22:2. Nataka penye analia. 22:2.
Inasema hivi 22:1 inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Inasemaje? Inasemaje? Mungu wangu, Mungu wangu, Hii ilikuwa ni utabiri wa Daudi, na watu wote Waislamu wanaamini Daudi kapewa saburi. Unabii unasema kwamba analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Amina.
Tuulize, huu utabiri ulitimia? Marko 15:30 na ngapi? 34 inasemaje?
Kwenye 15:34 Marko Mtakatifu, kwenye kuandika na kunukuu maandiko matakatifu 15:34 inasema, na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabakithani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ehe. Inasemaje? Ehe. Na saa 9 akisemaje? Ati maana yake safiri nini? Mbona Kumbe huo utabiri ulifanyaje?
Ulitimia.
Tena mnataka tuendelee na maandiko? Ustadi kuja basi, nafikiri umeelewa.
Swali.
Swali bado haijajibiwa.
Au umeshauliza?
Kwa nini mnauliza? Kabisa.
Endelee na
Haya, sasa wewe uliza swali ndio nikujibu.
Waje mimi niingie.
Wacha niwasongeshe watoto.
Waje mimi niulize swali.
Hebu watoto wasome.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba tafadhali msonge kidogo nyuma.
Watoto.
Hao watoto waende wavuke huko. Hii ni barabara tafadhali. Tunataka hapa.
Wasiende huko nje. Waende nyuma.
Wavuke upande ule. Simameni huko tafadhali. Mtaona tu.
Watoto hawezi enda huko.
Waende huko, simama huko. Wakisimama hapa wataenda.
Warudishe nyuma.
Songeni nyuma. Na wamama msonge nyuma kidogo. Mpanue uwanja hata walimu waweze kupumua. Ama aje brother.
Ya, kweli iko sawa kabisa.
Songeni nyuma. Na vijana msimix na wanawake. Kaeni huko, wanaume wakae huko. Wanawake wakuje hapo upande huu.
Ya.
Kama wewe ni mwanamke kuja upande huu. Hawa wanawake wekeni kwa wanaume mkuje upande huu. Na mtoke kwa barabara watoto tafadhali.
Meza mande.
Sitaki hapa watoto. Songeni huko. Songa, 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 songa.
Au tuko hapa.
Nataka mfike hapa.
Tuko hapo wiki 2.
Nataka kuona mashine. Hebu wewe sister, songa nyuma kidogo.
Sisi tumekuja hapa au
Step moja.
Hapo hapo inatosha,
Huyo mama ndio kwa mwisho.
walipiga simu
inatosha.
Hapa. Songa kidogo. Watoto songeni. Songeni, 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 songeni. Tafadhali. Haraka haraka.
Hapo hapo sawa.
Songa nyuma.
mada ni kifo cha Yesu.
Na mtu akipita hapa, mimi nitamtoa, ataenda nyumbani. Kama mtu atapita hii meza, ataenda nyumbani.
Wasiende huko.
Haya, hapa tusonge kidogo.
Yeah.
Nyuma kidogo, step moja. Mpatie walimu nafasi hata pumue kidogo. Kusikiza mtasikiza. Haya, ni wanauliza swali, sawa.
Wanauliza swali.
Wacha tuwapatie ndio sisi tulambe pia.
Niwe ndio uliza ama mimi somo.
Mtalamba, ngoja ni hiyo swali kwanza. Alafu
Uliza basi. Haya.
Kwenye Qur'ani 5:117 hadi baruani. Tuulize hilo swali. Qur'ani 5:117. Tunataka tuulize hilo swali.
117. Umepita.
5:117 inasemaje?
5:117 Al-Karim.
Mwalimu, usikize hiyo kwa makini, inasemaje?
Inasema, sikwambia lolote.
Naam. Ansa juu yake kidogo tusikie huyo ni nani anazungumza hayo maneno. 116, anzia 116 inasemaje?
Inasema hivi, na pale Mwenyezi Mungu atakaposema,
Naam. Bale Mwenyezi Mungu atakaposema, wewe Isa bin Maryam,
ewe Isa bin Mariamu, ati wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa miungu
wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa miungu badala ya Mwenyezi Mungu.
badala ya Mwenyezi Mungu, Na Isa atasema, subhanaka, wewe umetakasika, hainifaidi mimi kusema ambayo si haki yangu.
Isa atasema, subhanaka, wewe umetakasika, hainifaidi mimi kusema ambayo si haki.
Ikiwa nalisema basi, bila ya shaka umekwisha yajua.
Ikiwa nalisema basi, wewe safiri.
17 inasema, sikuambia lolote
Anasemaje? Sikuambia lolote ila ulioniamrisha, nayo ni
ila ulioniamrisha, nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu,
Mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mulezi wangu na Mola wenyu mulezi, na mimi
Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, na mimi nilikuwa shahidi juu yao
nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na uliponifisha.
nilipokuwa nao, na uliponifisha ukawa ndiwe mwangalizi juu yao.
Huyu mwenye anasema maneno haya ni Isa, anasema kwamba Mwenyezi Mungu kamufisha. Hii ni Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu uko hapa kweli na umehama? Qur'ani inasema kwamba Isa anasema ulinifisha. Naona sasa, kwa sababu amesema ulinifisha, kuna wakati mwingine tena ataenda kufishwa zaidi ya kufishwa huko kwenye kumeandikwa.
Hapa ni wakati wa kiyama. Hii aya inazungumzia, unajua nyinyi hamuelewi Qur'ani. Kuna aya inazungumzia wakati ya kiyama vile Yesu ataulizwa na Mwenyezi Mungu, anta qulta linasi takhiduni wa ummiya ilahini min dunillah. Ataulizwa ya kwamba wewe uliambia watu ya kwamba wakuabudu wewe, sababu kuna Wakristo wanaabudu Mungu. Kwa hivyo hii ni swali ataulizwa, na wakati ya kiyama watu wote washakufa, washafufuliwa. Sasa huyu anachanganya aya. Hakuna aya kwa Qur'ani inasema Yesu alikufa msalabani. Bwana unatoa mambo ya msalaba. Mimi niuliza swali. Luka 24:44. Narudia hiyo mwalimu. Hiyo hakuna swali hapo, hiyo anauliza 24:44. Soma kwanza. Luka 24:44. Hajajibu swali langu nimeuliza. Na hii yake ni rahisi tu, ni mboga, nitajibu hii ya Qur'ani. Hii ni siku ya kiyama, Yesu ataulizwa ya kwamba kama yeye aliambia watu wakati alikuwa hai, aliambia watu ya kwamba hiyo ni kiyama. Soma andiko mwalimu, Luka 24:44 kwanza swali yangu mpaka ijibiwa hapo hapo. Na kanyaga hii swali hapo. Soma andiko.
24:44. Nasoma kama ilivyoandikwa, inasema, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nalipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoyatenda yaliyotendeka katika Taurati,
Ndio. Ndio. Yaliyoandikwa katika Taurati.
katika Taurati ya Musa.
Tulia mwalimu. Ametoa Yohana 12:32. Hebu soma. Hiyo ni Taurati. Yesu anasema katika Taurati. Umeona, mmesikia Taurati ametoa?
Hamna
Anatoa Yohana, ati anatoa Mathayo, ati Eloi Eloi. Sasa si anadanganya nyinyi.
sana Torati.
Yesu amesema katika nini? Endelea na andiko.
Inasema katika Torati ya Musa na katika manabii.
Umesikia ametoa andiko ya manabii?
Hamna.
Hakuna, anatoa mambo ya nyoka nyoka. Yesu hajasema mambo ya nyoka atakuwa nyoka. Kwani Yesu alikuwa nyoka?
Hatari.
Yesu anasema kwa Biblia, Waislamu takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar
Waislamu takbir. Yesu anasema ya kwamba aliandikiwa katika Taurati.
kabisa.
Nimeuliza ni wapi? Wamekosa. Anaenda kwa Mathayo. Kwa sababu hajui. Soma andiko.
Mtihani inasema manabii na Zaburi. Inasema ndipo
Hata kwa Zaburi hajatoa, ndio?
akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Na maandiko.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Sasa imeandikwa wapi? Ametoa?
Hajatoa, hajatoa
Kwa Taurati ametoa? Anaenda kwa Yohana. Yohana hapo tayari ni kitu imetendeka, lakini hii ni utabiri. My friend, sijui tumfundishe lugha, ni utabiri, kitu ambacho inatabiriwa.
utabiri.
Prophecy, this is prophecy. Mwalimu 56 Yeremia.
Nipo 56 kitabu ni cha Yeremia.
Inasemaje?
56 kitabu cha Yeremia, nasoma kama hivi ilivyoandikwa. Kitabu kisichokuwa na wala bismillah ndani yake inasema,
Alafu maliza aya kwa Qur'ani hiyo.
watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mungu anasema watu wamekuwa kondoo waliopotea kwa sababu gani?
wachungaji wao wamewapoteza.
Wanapoteza watu. Badala ya kufundisha watu wanapoteza watu. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Mchungaji leo hapa anafundisha Yesu alifanya nini? Amekufa msalabani. Kesho utasikia hamasa Yesu ni Mungu. Mungu anakufa.
Hakuna
Nimekuambia hawa watu wanachanganya watu. Wanachanganya watu.
kabisa
Kwa hivyo mchungaji hapa akiambia watu Yesu yuko Shakahola ndani, Wakristo watakubali, wataenda yake. Kwa hivyo wamekuwa kondoo waliofanya nini? Waliopotea.
waliopotea
Sasa sisi tunataka wasipotee, waamini kweli.
kabisa kabisa.
Haya. Kwa hivyo Waislamu ngapi wako hapa? Hivyo Waislamu takbir, wale mafurahia.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Sisi tuko hapa Waislamu kufundisha watu ya kwamba Yesu hakukufa, na Qur'ani ndiyo imesema.
Sasa ametoa Qurani 5:116. Hebu soma hiyo alafu nifoke kabisa Waislamu.
5:116. Audhu billahi minash shaitani rajim.
Chap chap ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema na pale Mwenyezi Mungu atakaposema,
Atakaposema, atakapo future, atakaposema ndio.
E Isa bin Maryam, ati wewe uliwaambia.
Ewe Isa bin Maryam.